Katika hii miaka ya 2000 watu wengi wanaamini ya kwamba Haruna Niyonzima, baba mzazi, yeye ndo alikuwa kiungo bora katika klabu ya wananchi Young Africans. Sasa kwa miaka ya hivi karibuni, miaka miwili, almost miwili, Aziz Ki amekuwa naye ni kiungo na anafanya vizuri pia katika nafasi hiyo ya kiungo. Kwa mtazamo wako, Niyonzima, je, anapaswa kufananishwa na Aziz Ki mpaka sasa hivi na kile ambacho Aziz Ki ameshakifanya katika klabu hiyo ya wananchi Young Africans?
Nadhani wote ni wachezaji wazuri na wana vitu ambavyo wanaweza wakawa wamefanana na wana vitu ambavyo pia wametofautiana, na naamini vitu ambavyo wametofautiana vinaweza vikawa labda ndio vingi ama ni vikubwa, yani significant. Maanake unajua wachezaji wanatofautiana katika profile zao na wanatofautiana katika kile ambacho wanakileta kwenye timu kulingana na upekee wao. Kwa mfano Aziz Ki ni anapenda kufunga, so ukijaribu kumhukumu Niyonzima kwa magoli utakuwa kama humtendei haki, kwa sababu Niyonzima was more of a facilitator, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kutoa pasi zaidi, na hata hizo pasi zenyewe, kwa sababu unakuta kuna wakati alikuwa anacheza deep kama deep lying playmaker, anapiga sana mipira mirefu, yeye ndio ana dictate tempo ya timu. Kwa hivyo alikuwa ni mchezaji wa kitofauti, kwa maana kwamba yeye alikuwa anawachezesha wenzie. Aziz Ki ni mchezaji ambaye not necessarily awachezeshe wenzie, kwa sababu yeye mwenyewe akiingia uwanjani kwanza anataka yeye afunge. He is a direct player, tofauti na Niyonzima ambaye hakuwa direct sana. Kwa hivyo mimi na categorize namna hiyo, na kwenye timu yangu mimi Niyonzima na Aziz Ki wanaweza wakacheza timu moja, kwa sababu Niyonzima unaweza ukampa role kama ya Andrea Pirlo ambayo alikuwa anapewa kwenye timu kwamba is a deep lying playmaker, na Aziz Ki ni mchezaji ambaye inabidi awe karibu na goli ili value yake ionekane, kwa sababu if he doesn't score ama asipojihusisha na magoli moja kwa moja, value yake zaidi ya hapo haionekani tena.
Okay, na katika ule utatu mtakatifu ambao upo pale Young Africans pako. Okay, ule utatu. Hey. Okay, sorry. Okay, ule utatu ambao upo pale Young Africans, Pacome Zouzoua, kuna Max pia Nzengeli, lakini pia huyu tumemzungumzia Aziz Ki. Katika wachezaji hao wote watatu, ni mchezaji gani ambaye unaona kabisa huyu kidogo anaweza kumfikia Haruna Niyonzima baba mzazi?
Sijui unamaanisha nini kumfikia, kwa sababu sioni ni wapi ambako wanaweza wakashindana, lakini mimi nawaona ni wote ni wachezaji tofauti, kwa sababu Niyonzima anaweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo hawa wengine wanaweza. Kwa mfano there are games ambazo Niyonzima unaweza ukamwanzisha pembeni and he does a good job. Lakini kwa mfano mtu kama Nzengeli, I'm not so sure kama majukumu aliyokuwa anapewa Niyonzima deep unaweza ukampa yeye kwa muda mrefu au Pacome. Hawa wote ni wachezaji ambao wanahitaji sana kuwa karibu na goli, kwa sababu akili yao uwanjani cha kwanza ni kufunga, sio tofauti na Niyonzima ambaye anaweza asifunge na akakupa thamani yake. Unajua kuna wachezaji ambao beyond goals na assists hana kitu kingine ambacho anaweza kukionyesha kama thamani yake, kwa sababu huo ndio uwezo wake. Lakini Niyonzima was versatile enough kwamba angeweza kuwa anatokea pembeni, could have played kama second striker namba 10, akacheza vizuri kulingana na mahitaji, na anaweza kucheza deep pia kama mchezaji ambaye ana dictate jinsi ambavyo timu inacheza na kuiendesha na kuichangamsha timu na kuifacilitate, something that I don't think hawa wachezaji wengine wanacho hicho kitu. Na mimi mtu ambaye anamtaja Niyonzima kama moja kati ya the best foreign players ambao wamekuwepo, kwa manake hawezi kuwa outstanding kuliko kila mtu. Wapo watu, kwa mfano ukiangalia mtu kama Emmanuel Okwi kwa muda aliocheza Tanzania ni muda huo huo ambao Niyonzima alikuwepo, and you can argue kwamba Okwi maybe ameachieve mengi zaidi ya Niyonzima. That same time kuna mchezaji kama Thabani Kamusoko was a very good player, na katika ule muda aliocheza nadhani mpaka leo anaingia kwenye argument ya moja kati ya wachezaji bora wa nafasi yake. So ni ngumu kusema, lakini kama if you are going to confine it kwa wachezaji ambao wamecheza Yanga, yes, I think kwa nafasi ile Niyonzima anaweza akawa one of the best midfielders ambao wamecheza Yanga kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita.
Na katika miongoni mwa majibu ambayo umetoka kujibu hivi punde umesema kwamba Aziz Ki anaweza kucheza na Haruna Niyonzima vizuri tu katika kikosi chako.
Haruna NIYONZIMA amecheza simu
In fact, mimi I can go further kwamba wachezaji wote wanne hawa, Haruna, Pacome, Nzengeli na Aziz Ki, wote wanaweza kucheza kwenye timu moja.
katika hiko kikosi. Clatous Chota Chama anaingia.
It's possible. Unajua the way football inavyochezwa, football tunapenda kuiweka kwenye makaratasi, lakini unajua haichezwi kwenye makaratasi, inachezwa uwanjani. Sasa uwanjani ili vitu vitokee, kuna mazingira sahihi lazima yawepo. So kuna mechi ambazo ni rahisi ambazo mnajikuta mnashinda bila kutumia effort kubwa. Kuna mechi ambazo ni ngumu, mnashinda with using a lot of effort. Kwa hiyo ikiwa mazingira ya mechi yanaruhusu, you can have wachezaji wengi ambao ni wa kushambulia. You can take a risk kwa sababu unaamini kwamba huyu mpinzani wangu amekuja, cha kwanza yeye atawaza kunizuia. So wakati anawaza kunizuia, mimi naweza nikampiga bao tatu pale, nika relax, nikawa nafanya mambo mengine. It's possible. Lakini kuna mechi haikupi that option. Umeelewa? Kwa hiyo suppose you are playing kwa mfano the way unavyowaona Mtibwa, sijui Mashujaa, hawa nani wanajiita Tabora, sijui All Stars, sijui United. You can come with a team ambayo Aziz Ki ni out and out striker, Pacome anacheza kama second striker, Chama anatokea one of the flanks, NIYONZIMA anatokea one of the flanks na namba 8 wako akawa Nzengeli. It's possible. Umeelewa? Lakini wanakuja Azam hapa ama Simba, huwezi kuweka lineup ya namna hiyo kwa sababu unajua kwamba maybe wachezaji hao wote off the ball hawatakuwa na initiative, ama utaandaa mazingira kwamba utawapea una Dickson Job na Bakari Mwamnyeto siku wawe defensive midfielders, alafu uwe na mabeki wengine knowing kwamba kuna watu hapa lazima wajitolee effort mara mbili, kwa sababu kuna watu hawatatafuta mpira because it's a hard game, na mimi nimeopt kwenda na watu wa kushambulia sana, so I have to balance kwa kuweka watu wa kulinda, so it's quite possible.
Sawa, kwa kumalizia swali langu la mwisho, Jeff, katika alipokuwa kocha Robertinho ulikuwa mara nyingi sana unapiga kelele, unalalamika juu ya rotation katika kikosi cha Simba. Ulikuwa unataja nafasi kama ya Kennedy Juma ukilalamika kwamba kwa nini hapati nafasi. Israel Mwenda ukawa unalalamika kwa gani hapati nafasi. Moses Phiri, Wilson Onana, wote hao. Sasa kwa mechi iliyopita ya Simba, yes, Israel Mwenda alipewa nafasi, lakini watu wengi walikuwa wanauliza mbona Israel Mwenda amepewa nafasi lakini bado kiwango chake kipo chini. Jeff alikuwa analalamika wachezaji hawapati nafasi. Sasa kwa nini wanavyopata nafasi lakini bado kiwango chao kinaonekana bado kiko chini?
Kwanza kabisa I don't necessarily agree kwamba Israel Mwenda kiwango chake kiko chini, kwa sababu wewe unaongelea mechi ya Jwaneng Galaxy, lakini kama tukianzia na mechi ya ASEC ya hapa, for me moja kati ya wachezaji bora Simba waliokuwepo ile siku alikuwa ni Mwenda, na niliona tofauti. Unajua Shomari Kapombe the way ambavyo ameevolve almost kama mchezaji ambaye thamani yake kubwa inaonekana kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hivyo mostly kwenye game ngumu, Shomari Kapombe mentality yake inakuwa sio tena kwenye kuzuia, na hiyo ndio tofauti ambayo niliona Israel Mwenda aliileta. He was more aggressive kwenye majukumu yake ya ulinzi. Kwa hiyo he has been playing well, lakini sasa shida ambayo Watanzania wanapaswa waelewe, ukiwemo wewe ambaye unauliza swali, kwa sababu haya ni maswali ambayo unayauliza wewe unataka kujua, sio kwamba kuna watu wamekuagiza. In football vitu vinachukua muda. There's no way Shomari Kapombe alicheza miaka 6 alafu mtake Israel Mwenda aonyeshe kiwango kwenye mechi mbili. That's being unfair kwake. Tunakubaliana katika hilo. So kama tunakubaliana katika hilo, then Israel Mwenda bado yuko kwenye kozi sahihi, na naamini given time na uvumilivu he'll come good.